Sio kila anayekuwa single mother amependa. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha wanawake wawe masingle mother, ila sababu ya mwisho inahuzunisha sana. Sababu ya kwanza, huyu mwanamke anaweza akawa alibakwa, sawa, kwenye mazingira yoyote ya kutatanisha. Sababu ya pili, huyu mwanamke inawezekana akafanya asilokuwa analijua, yani alitenda bila kujua. Sababu ya tatu ni makundi, huyu mwanamke alijiingiza kwenye makundi tofauti tofauti. Sababu ya nne, huyu ni mwanamke ambaye yeye aliingia kwenye ndoa kaolewa kabisa, ila mmewe akafariki au akapewa taraka, anakuwa single mother, si kusema alipenda. Ila sababu ya tano na ya mwisho ambayo inaumiza zaidi ni kwamba hivi ni wale wanawake ambao wanasema hivi wamempenda kweli mwanaume, hawataki kumwacha ingawa mwanaume huyu hawapendi. Wanasema kuliko yeye kuondoka mazima, bora awaachie mbegu. Sio, umenielewa? Bora awaachie mtu ambaye atamkumbuka daima. Yaani kana kwamba anasema kuliko kukosa wewe, bora unipe mimba, mimi nitalea, ila nikimtazama mtoto nitakuwa nakukumbuka wewe. Hilo ni tatizo kubwa sana, maana yake hapo mbeleni kuna mambo yatakuja kuingiliana na utajikuta unajutia baadhi ya huo uamuzi uliofuata. Ila kwa wao wengine ambao ilikuwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu awawekee wepesi na kila lililo na gumu likawekewe wepesi, na kila palipo na madhia Mwenyezi Mungu akawekee faraja ili maisha yawe mazuri. Kumbuka, wanaume wanaoa mwanamke mwenye tabia nzuri, sio mwanamke mzuri.